Naitwa Happiness Kizigira, ni meneja wa tawi la NBC Dodoma. Tuko hapa kwa ajili ya kutoa huduma kwa wateja na NBC inatoa akaunti za aina tofauti tofauti. Tuna akaunti kwa ajili ya walimu ambazo tunatolea mikopo pia kwa wao walimu, na tunatoa mikopo ambayo ina riba nafuu, mwalimu aweze kujikimu mahitaji yake. Lakini pia tunatoa akaunti ambazo mwalimu huyu akifungua tunaziita akaunti za malengo, anaweza akapata riba kila mwezi na anaweza akajidunulizia kwa malengo yake kwa muda wa mwaka mmoja. Lakini pia tuna akaunti kwa ajili ya hizi shule, na akaunti hizi zipo kwa ajili mahususi kwa ajili ya shule kwa sababu makato yake ni kidogo, kurahisisha wao ukusanyaji wao wa ada kutoka kwa wanafunzi wao. Lakini pia tuna akaunti kwa ajili ya watoto na wanafunzi walioko kule mashuleni, na akaunti hizi zitaweza kutumika pia mwanafunzi anapotoka shule ya sekondari na kwenda chuo kikuu, hazina makato mwisho wa mwezi. Akaunti ambazo ni nzuri kwa mwanafunzi, zitamsaidia kufanya miamala mbalimbali ya kidijitali, kwa sababu benki hii iko mahususi kwa ajili ya kufanya huduma kidijitali zaidi. Mwanafunzi au mwalimu au mteja hana sababu ya kutembea kwenda kutafuta tawi lilipo, ataweza kufanya huduma hizo kwa kutumia NBC Kiganjani. Lakini bado NBC inatoa huduma za bima. Tunatoa bima za afya, tunatoa pia bima za huduma za magari, tunatoa pia bima kwa ajili ya majengo. Kwa hiyo tunatoa bima nyingi ambazo mtu anaweza akapata bima hizi zikamsaidia kwa ajili ya kufanya vitu vyake viweze kwenda salama, na zitaweza kumkinga na ajali mbalimbali kwa ajili ya kukinga biashara zake au shule yake au jengo lake ama nyumba yake. Lakini NBC imeenda mbali zaidi. Tunatoa pia huduma kwa watoto wetu wadogo, tunaziita Chanua akaunti kwa ajili ya watoto. Mzazi atamfungulia mtoto wake na ataweza kujiweka fedha kwa ajili ya mtoto huyo, na akaunti hizi pia hazina makato mwisho wa mwezi. Tumeziweka mahususi wazazi waweze kuwekea watoto wao pesa ziweze kuwasaidia hapo baadaye, kama ni kwa ajili ya ada ama mahitaji mengine, lakini sababu kuu ni kwa ajili ya kuwasaidia wazazi. Mwitikio umekuwa mkubwa hasa katika kufungua akaunti za mashule, kwa sababu akaunti hizi zimekuwa nyepesi kwao. Ni akaunti ambazo makato yake yako chini, lakini pia ni akaunti ambazo mzazi anaweza akalipia ada ya mtoto au ya mwanafunzi kwa kutumia huduma za NBC Kiganjani ama mawakala wetu sehemu mbalimbali waliko. Kwa hiyo mzazi hapati shida ya kutafuta benki ilipo, mawakala wapo katika kila maeneo. Kwa hiyo anaweza akaweka fedha zake kule. Kwa hiyo mwitikio umekuwa mzuri sana wa hizi akaunti. Kwenye swala la bima, kwanza kabisa walimu wamepata elimu ya kutosha, kwa sababu walikuwa hawafahamu kwamba kuna bima wanaweza wakakatia shule zao na pindi majanga yanapotokea akaweza akarejeshewa jengo lake. Kwa hiyo mwitikio umekuwa mzuri sana, tumewapa elimu ya kutosha na hatutaishia hapa tu, tutatembea mpaka kwenye hayo mashule kwa ajili ya kuelimisha hata na wale wanafunzi katika maeneo mbalimbali ya mashule walipo. Kwa hiyo tumewaelekeza walimu, tumeongea nao kwa undani na kuwasaidia, kwa sababu hii ni kwa ajili ya kuwasaidia waweze kujua kwa undani zaidi, kwa sababu wanapokata ni ulinzi wa shule zao. Tunatoa riba nafuu, lakini sababu kubwa ambayo naweza nikaisema kwamba wanaweza wakaja benki kwetu, kwanza ni ile kumhudumia mwalimu na kumweleza kila kitu kwa uwazi. Hakuna tunakoficha. Uje ukute kwenye akaunti yako umekatwa kitu ambacho haukuambiwa. Kila kitu tunafanya kwa uwazi na atajua. Atajua mpaka makato yake, atajua mkopo unaochukua miaka 5 nitaurejesha mpaka lini na nitarudishaje. Kwa hiyo tunafanya biashara kwa uwazi, hatumfichi mwalimu. Kila kitu tunamweka wazi, anajua kabisa mkopo huu ninaochukua, nimechukua kiasi hiki, nitarejesha kiasi hiki na riba iko kiasi gani, na mwisho wa siku nitarejesha kwa kiasi kipi. Kwa hiyo tumeweka kwa uwazi na ni mkopo ambao ni nafuu sana kwao na wanaweza kuutumia kwa njia nyepesi sana. Hasa nilipoongea hapo mwanzoni kwamba wanatumia kiganjani, sio sababu, hamna sababu ya kuja benki.
Jamani, hongereni sana. Hongereni kwa kazi yenu nzuri. Nimefurahi ulivyosema kwamba NBC ina share za nini? Serikali. Wengine hawafahamu kwamba NBC ni benki ya nini? Ya serikali. Sawa? Kwa hiyo nimefurahi sana kwa hilo neno. Maana yake nini? Inawasaidia watu sasa kujua kwamba benki hii kumbe inagawa dividends kwa serikali yao. Mwisho wa siku walimu wanapata mishahara, kumbe dividends nyingine inatoka nini? NBC. Lakini mko vizuri sana, mko vizuri sana. Hongereni sana. Basi
Jamani, sasa tunawaomba tutoe.